Ni budi sasa tuende kwa wananchi tuwahamasishe kulima. Nataka niwaambie, kama unataka utajiri wa haraka ndani ya miezi mitatu minne ni alizeti. Kwa sababu alizeti ni miezi mitatu. Wataalamu wakasema ziko mbegu nyingine miezi minne, lakini sio zaidi ya hapo. Miezi minne tayari unapata faida. Na kilimo chake sio kigumu. Andaa shamba, panda mbegu, kisha panda mbegu wewe subiri, unapalizi hii moja tu. Unasubiri zinazaa. Vuna, pata pesa. Kwa hiyo ukitaka fedha ya haraka, nzuri, ya uhakika na yenye faida kubwa, lima alizeti. Uzoefu wangu kipindi nilichokaa hapa nilijifunza sana, nilikuwa na interest sana. Na nilipotoka hapa nilienda Urambo mkoani Tabora kuwa mkuu wa wilaya. Nikakuta wananchi wanahangaika na zao la tumbaku kuanzia mwezi Septemba kwenye mabedi, wanaita mabedi yani vitalu, wanahangaika nalo mpaka mwezi Julai, wanaanza kuchoma na kuuza mwezi wa 8, wanaingia mwezi wa 9. Yani mwaka mzima mkulima yuko busy na tumbaku. Halafu anakutana na watu huko wanaitwa wanaushirika huko wanababaisha, halafu mkulima hapati chochote. Mimi iliniuma sana. Na nikatafuta njia. Njia niliyoifanya, nikarudi Singida, nikatafuta rafiki zangu hapa, tulikuwa na Mwarabu mmoja, nikamshawishi abebe kamashine kake kamoja tupeleke Urambo, anipe na mbegu. Akakubali, tukaondoka na tani 3 hapa za mbegu zimejaa kwenye fuso, tukaenda Urambo. Nikaanza kampeni ya kuhamasisha wana Urambo kulima zao jingine la biashara, jingine. Manake tumbaku kule ni utamaduni. Ukiwaambia acha tumbaku hawakuelewi. Ni kama vile mfugaji mwambie acha kufuga lima, hakuelewi. Sasa mimi nikasema tutafute zao jingine. Na nikawa napita vijijini na watu wangu, mmoja wa kiwanda, mwingine ni yule aliyosema atakupa mbegu pamoja na kiwanda na mbegu, lakini nikatafuta mtu mmoja kutoka taifa la China, nikamfundisha lugha ya kusema. Alikuwa anatafuta mbegu za alizeti, yuko tayari kununua, lakini hajui Kiswahili. Nikamwambia sema tu niko tayari, nitanunua alizeti yote. Kwani nikamkaririsha kama siku 3 hivi. Kwa nikawa naenda vijijini nawaambia ekari moja inaweza kupatia faida. Wakati ule mbegu ya kienyeji kilo 5 zilikuwa zinaweza kupanda ekari moja, na kila kilo moja ilikuwa shilingi 500. Palizi ni moja. Ukichukua ng'ombe kuandaa shamba ilikuwa ni shilingi 40,000 by then. Kwa nilikuwa nafanya hesabu hizo za ekari moja, mbegu kiasi hiki, na ukivuna debe magunia 20 na kila gunia moja unatoa lita 20, unafanya mahesabu na kuhakikisha kwamba hiyo ndio fedha halali. Sasa limeni, msio na shida. Mchina simama, anasema jambo, nitanunua mbegu yote. Tukapata response mzuri sana kwa wakulima na wakaanza kulima. Yule rafiki yangu hapa akapeleka mbegu, na ile taasisi moja pale Tabora mjini ikaleta mbegu, wala wakaleta tani 30, kwa zikasaidia kugawa bure na zao likaanza. Kupitia TASAF wananchi wakawa wanaibua miradi ya kuagiza mashine za kukamua. Tukaanza kujenga mitambo mitatu minne na tukaanza kulima zao la alizeti. Basi maisha hayo, baadaye nikawa naibu waziri wa elimu. Nilipokuwa nakagua miradi ya elimu Urambo, nilikuwa kwenye mkutano wa hadhara, wananchi wakaja na alizeti nyingi, mafuta ya alizeti mengi, niondoka na vidumu kama 6 hivi. Wanasema hii ndio matokeo yako ya kazi uliyoifanya. Nikaondoka nayo mbio. Nataka niwaambie wana Singida, leo hii hapa Singida kuliandaa shamba, kodi trekta, tumia ng'ombe ni shilingi 60,000. Unaandaa ekari moja. Lakini kwenye ekari moja wataalamu pale wameniambia kumbe sio kilo 5, ni 2 tu. Ukipanda kwa utaalamu na ukitumia ule mtambo, unatumia tu kilo 1.5. Lakini kuna variety ya bei, mbegu na bei. Mimi nimechukua ile mbegu ya juu ya kilo shilingi 35.
Kilo 2 ni shilingi 70,000 ambazo unaweza kupanda shamba lako la ekari moja. Na tuna palizi hili moja. Hata kama utaagiza vijana kusaidia kupanda pamoja na palizi, wewe weka shilingi 60,000, tenga 60,000 kwa kazi hiyo. Halafu ziko shughuli shughuli ndogo ndogo, dawa si nini na nini, matumizi mengine mimi nimetenga kama 20,000 hivi, nimezibandika humo kwa ni sehemu ya gharama. Nikijumlisha hapa kitu kila kitu, ile 60,000 ya kwanza nikaweka 70,000 ya mbegu zenyewe na palizi na matumizi mengine, unapata 210,000. Hapo sasa unalima ekari moja. Sasa kwenye ekari moja wataalamu wameniambia unaweza kuvuna gunia mpaka 15 kwa kiwango cha chini, na kila gunia moja linakuwa na kilo 65 mpaka 70. Mimi nimechukua kiwango cha chini kilo 65. Na hizo kilo 65 hizo ukizikamua unapata mafuta angalau lita kuanzia 18 mpaka 22. Mimi nimechukua 18. Na ile kilo ile yale mafuta lita 18 kwa magunia yale 15 ukiyazidisha kwa lita ya sasa, bei ya sasa ya shilingi 5,000 unapata shilingi 90,000. Sasa 90,000 ya gunia moja mara magunia 15 ni 280,000. Toa na ile gharama 210,000, una shilingi 70 imekaa pembeni safi. Sasa kwa nini usilime alizeti? Kwa nini usilime alizeti? Kama tu ekari moja shilingi 70,000 faida. Hiyo ni tena kama umenunua mbegu bei ya juu. Nilikuwa nafanya mapitio huku. Kuna mbegu pale nimekuta shilingi 8,000 kilo 2. Chukua ile 60,000, chukua ile 8,000 ya mbegu zako kilo 2, chukua hiyo shilingi 60,000 tena ya gharama za kupandia na palizi. Tena palizi ni moja tu, na hiyo gharama nyingine hizo 20,000. Unapata matumizi ya shilingi 168,000. Ukishauza unapata 280,000. Ukitoa faida ni 112,000. Kwa nini usilime alizeti? Kwa nini usilime alizeti? Kwa hiyo waheshimiwa wakuu wa wilaya, nyie mkienda kufanya kampeni kwa wananchi kijijini, nenda na mahesabu haya. Kila mmoja atalima alizeti. Mwananchi anataka kujua hivyo zao hili litamnufaishaje? Mwananchi anataka kujua anapata faida. Mwananchi anataka kujua kazi zake zikoje. Wote mnajua aina za udongo ulioko huko kwenu. Miezi mitatu anakuwa na palizi ngapi, mwekee ile gharama, kila mmoja anajua. Leo tumekuja na mabenki hapa. Hivyo mabenki nyie mlioko hapa mtashindwa kutoa kweli mtaji wa shilingi 250,000 kwa kila mkulima akalima ekari moja?